Ndoto tano hatari ambazo zikijirudia mara kwa mara hupaswi kuzipuuzia. Kwanza nianze na introduction hii. Sio lazima kuota kila siku. Kuna baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza kwamba mimi nalala lakini sioti. Sio lazima kuota kila siku and it's okay. Pia sio lazima kukumbuka kila ndoto utakayokuwa unaiota. Unaweza ukalala labda siku hiyo uchovu umekuwa ni mwingi sana, ukalala na ndoto usiote, au ukaota lakini ukakumbuka vipande vipande. Pia it's okay. Usiliwe pesa na mganga anayekwambia kwa nini unaota nusu nusu au kwa nini hauoti kabisa. Inatokea kwa baadhi ya nyakati utalala hautaota, kwa baadhi ya nyakati utalala utaota, utakumbuka nusu nusu and it's okay. Lakini kuna baadhi ya ndoto ambazo zinaweza zikawa zinakujia mara kwa mara. Ndoto hizi ni ishara, ni ujumbe kwako. Ndoto tano hatari ambazo hupaswi kuzipuuzia. Ndoto ya kwanza, kuota unakimbizwa au unapigana na mtu au watu. Hii ndoto ikijirudia mara kwa mara hupaswi kuipuuzia. Huo ni uadui na ubaya unaokusakama. Ndoto ya pili, kuota unalishwa usingizini, iwe unalishwa chakula, iwe unalishwa nyama. Hii ndoto hupaswi kuipuuzia. Fanya haraka, tafuta ustadhi au shekhe akufanyie kisomo, au nenda kwa kiongozi yoyote wa imani yako akufanyie maombi kwa mujibu wa imani yako, kwa sababu huo ni uchawi ambao sasa unatumbukizwa katika system ya maisha yako. Ndoto ya tatu, ndoto za kuota upo makaburini. Upo katika mazingira ya makaburi, aidha uko peke yako au upo na watu wengine katika mazingira ya makaburi. Ikijirudia rudia, hii si ndoto njema, hii sio ndoto nzuri, ni ya kuishughulikia kwa haraka sana. Ndoto ya nne ni ndoto ya kuota upo shule unafanya mtihani, upo shule labda upo na wanafunzi wenzako. Ikijirudia rudia, ndoto ya namna hii si ndoto njema, haiashirii jambo zuri. Unaweza ukaota mara moja, labda ulikumbuka shule, lakini ikiwa inakujia mara kwa mara, unaota upo shule unasoma lakini hauelewi, unaota upo shule unafanya mitihani lakini haumalizi, majibu umeyasahau, hii si ndoto nzuri. Ndoto ya tano, ndoto ya kuota unajamiana mara kwa mara. Unayejamiana awe mtu unayemjua awe mtu usiyemjua, ilmradi ndoto zako wewe haipiti wiki, haumalizi wiki, unaota unajamiana mara kwa mara. Hiyo siyo ndoto njema. Ndoto tano hizi zikiwa zinakujia mara kwa mara mojawapo, basi fanya hima ufanye kisomo au uende kwa kiongozi wa dini ya imani yako akufanyie maombi ama vyovyote vile, lakini ndoto hizi haziashirii jambo jema. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.